Kupambana ili kuweza kupata matokeo ndani ya uwanja wa CCM Kirumba. Israel Mwenda, umerudi tena Mwanza.
Naam.
Wewe mwenyeji karibu.
Nimerudi nyumbani. Nipo maskani.
Ya, umekulia Mwanza huko nyumbani hapa.
Asante sana.
Kama wachezaji mmejiandaa kisaikolojia, kiutimamu wa mwili kwa namna gani kuifesi Pamba Jiji FC ndani ya uwanja wa CCM Kirumba ili hali haijapoteza mchezo wote ndani ya dimba la CCM Kirumba? Karibu.
Nadhani sisi kwa upande wetu kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa sababu tunajua toka timu zinakuja kucheza Mwanza hamna timu ambayo imeshapata matokeo mbele ya Pamba. Kwa hiyo tunajua tunaenda kukutana na mchezo wa aina gani, lakini maandalizi yote ambayo tumepewa tushamaliza, na siku ya leo ni siku tu ya vitu vidogo vidogo, ila kesho kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi ya kesho kwa sababu tumerudi kwenye hatua za ushindi. Ukiangalia mechi tatu mfululizo zile hatukuweza kupata ushindi, na mechi ya juzi tumeweza kupata matokeo. Kwa hiyo inamaanisha saizi wachezaji tumerudi katika ile momentum ya ushindi. Kwa hiyo tutahakikisha tunafanya liwezekanalo kuweza kupata ushindi katika mchezo wa kesho na kuwapa furaha wa mashabiki wa Mwanza na wapenzi wa Yanga wa hapa Mwanza.
Swali.
Isra, assist 6 kwenye ligi, assist moja kwenye assist nne kwenye ligi, lakini pia assist 2 zaidi kwenye michuano kwa ujumla.
Nne.
Performance yako unavyo rate, nini ambacho kimekuwa bora zaidi kwenye eneo lako kuongeza ufanisi wa kushambulia, na licha ya kwamba magoli yamepungua kiasi kwa siku za karibuni hususan kutoka kwenye set piece, lakini umeimarisha kwenye eneo la kutengeneza. Nini ambacho umekichukua kama homework ya kufanyia kazi? Cha pili ama swali langu la pili, kwenye mchezo uliopita performance yenu bora ilikuja kwenye kipindi cha pili ambapo pia kulikuwa na upataji wa matokeo. Nini ambacho kilikuja kubadilika kwenye dressing room kwenye dakika 45 za awali?
Swali lako la kwanza kwa upande wangu kama mchezaji napenda kuhakikisha nafanya kitu kwa ajili ya timu. Umeona, kama kufanya kitu kwa ajili ya timu ni kuisaidia timu kwa namna yoyote kupata ushindi. Kwa hiyo nilikuwa tayari kwa upande wangu kuhakikisha kwamba tukipata nafasi katika mchezo wowote unatakiwa uonyeshe kile kitu ambacho unaweza kukitoa kwa ajili ya timu. Hilo la kwanza. La pili, nadhani ukiangalia ule mchezo ambao tumemaliza kucheza na Tanzania Prison nyumbani, kipindi cha kwanza kweli haikuwa kizuri, lakini kipindi cha pili tulivyorudi mwalimu akatuambia namna ya uchezaji tubadilishe na namna ya kwenda ku unlock wale jamaa, kwa sababu walikuwa wamekaa sana nyuma na tumeshambulia kwa muda mrefu na tukaweza kupata goli. Kwa hiyo nadhani tulivyorudi kipindi cha pili tumetengeneza nafasi nyingi sana ikapelekea tukapata yale magoli matatu.
Swali la mwisho.
Israel mchezaji mkongwe kwenye ligi lakini pia mwenyeji hapa Mwanza.
Sina ukongwe bana.
Ukongwe upo kwa sababu umecheza muda mrefu pia.
Sawa sawa.
Unawasaidia vipi wachezaji wenzako ambao umesema mwenyewe kwamba hapa dimba la CCM Kirumba kwa sasa ni gumu sana. Unawasaidia vipi kutoa pressure kwa sababu wewe umekuwa hapa na unawafahamu wapinzani wenu, kuna baadhi ya wachezaji unawafahamu, Kevin Nashon na wengine unawafahamu vizuri.
Nadhani kwa upande wa pressure sidhani kama mchezaji yuko Yanga atakuwa na pressure. Umeona, ni kutambua tu umuhimu wa mchezo na kuhakikisha tunapambana kuhakikisha tunapata matokeo. Sidhani kama kuna mchezaji yote kwamba utaenda kumwambia bana tupo Mwanza tunatakiwa tufanye kitu fulani na nini. Hapana, kwa sababu mchezaji mkubwa anaelewa anachokifanya. Umeona, nadhani nimekujibu sahihi.
Okay, asante sana. Huyu alikuwa ni Israel Patrick.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.